Pi ni neno ambalo kwa wenzetu ambao wanafahamu mahisabati ni neno ambalo linatokana na kanuni moja ya Kigiriki ambayo inaitwa pi. Kwa hiyo mwanzilishi wetu wa Pi, Bwana Nicholas, yeye aliona fedha hii ambayo ni sarafu ya mtandaoni iitwe jina la Pi, kwa maana ukilinganisha na ile kanuni ya Pi ambayo ni 22 juu ya 7, ambayo ukigawanya unapata 3.14. Kwa hiyo hii ndio Pi. Kwa ambao hawafahamu kwamba neno hili la Pi lilitokana na ile kanuni ya kihisabati, na wakaona fedha hii waipe jina hilo ili thamani yake ilingane na kiwango cha 3.14 ambayo ni dola 300,144,59,000. Kwa hiyo fedha hii ukiibadilisha ni sasa na fedha za Kitanzania, kwa dola moja kwa fedha za Kitanzania ni shilingi 2000 sasa hivi na 400. Kwa hiyo ukibadilisha unapata kama milioni 700 kwa thamani ya Pi moja. Kwa hiyo neno Pi asili yake ilikuwa ni hiyo. Mwanzilishi wetu Bwana Nicholas aliona aipe jina hili Pi kwa maana hiyo.
Naomba nikuulize swali la mwisho Bwana Mwamba.
Naam.
Hivi unaniambia dola moja sijui tatu tatu ukasema milioni 700.
Yeah.
Sasa kwa mfano mimi sijaifanyia kazi hiyo milioni 700 nawezaje kuipata? Alafu pia hiyo milioni 700 hii neno Pi naitoaje?
Ni kitu rahisi sana. Tunasema mwanzo watu waliobuni hizi fedha za mtandaoni walikuwa ni matajiri wakubwa sana, ambao walianza na Bitcoin, kama watu walikwishawahi kuisikia. Bitcoin ilianza mwaka 2009, lakini hii ilikuwa inawahusu matajiri sana katika namna ya kuweza kubadilisha zile fedha na kusafiri. Wakaona ni rahisi, wakagundua kitu kinachoitwa Bitcoin. Na hii sarafu ya Pi vivyo hivyo inakuja kwa maana hiyo. Hii inakurahisishia wewe kwa maana ya matumizi, na kuipata kwake ni rahisi sana. Mwanzoni ilikuwa inahitaji, Bitcoin ilikuwa inahitaji gharama kubwa, uwe na laptop, uwe na vifaa vya thamani, lakini wakaona sasa ianzishwe fedha sarafu ya mtandaoni ambayo thamani yake itakuwa inahusu sana watu wa rika la kati. Rika la kati ni kama sisi ambao sio matajiri wakubwa, ambao fedha hii unaweza ukaichimba kwa kupitia simu yako, simu tu ya mkononi. Simu janja ukiwa nayo umerahisisha, unachimba kila baada ya masaa 24 una kliki pale, unakuwa umechimba. Kwa hiyo unakuwa umejipatia pointi zako za Pi, ambapo kwa mwanzoni ulikuwa ukichimba ndani ya siku 8 unapata Pi moja, lakini hii imekwenda inashuka kulingana kadri siku zinavyokwenda.
Lakini namba tatu, baada ya kufungua wallet anatakiwa athibitishe wallet, aconfirm wallet yake. Kwa hiyo it means kwamba baada ya kufungua tu wallet haitoshi, lazima uconfirm wallet yako kwa kuweka yale maneno 24 ambayo ulipatiwa katika ile stage ya juu. Karibu.
Na naomba nikuulize, umesema maneno 24. Hayo maneno 24 nikishatengeneza, kwa maana hayo, je, nikipoteza naweza kupiga simu au naweza kuwasiliana na mtu yoyote nikayapata endapo nimeyapoteza?
Aha, haya maneno 24 utakayopewa ni ya muhimu sana. Ni maneno 24 ambayo yana herufi tofauti tofauti, ambayo kila mwanapai ana maneno yake tofauti na mwenzake. Ni maneno ambayo hutakiwi kuyapoteza. Kwa hiyo baada ya kupewa maneno yale unatakiwa uyahifadhi vizuri sana, kwa sababu bila hayo it means kwamba huko mbeleni ukija kuhitajika kuingia kwenye wallet yako na usipokuwa nayo, it means hauwezi kuaccess au kuingia kwenye hiyo wallet. Kwa hiyo hiyo wallet itakuwa imekufa na zile Pi ambazo utakuwa umevuna utakuwa umezipoteza. Kwa hiyo ni waombe wanapai, ukipata yale maneno 24, kitu cha kwanza ya rekodi sehemu ambayo ni sahihi. Neno baada ya neno ni muhimu sana.
Pi inanunua, inauza, inajenga, inaelimisha. Hello? Mnaelewa? Pi inajenga, Pi inanunua, Pi inauza. Sijui umeelewa hapo. Huo ndo ulikuwa msemo wetu pale Tabora mjini, lakini Nirudi sasa kwenye pointi, nini ambacho nachangia? Nachangia hiki: elimu ni kitu cha msingi. Kubali kufundishwa hata kama hujasoma. Kwani Kiingereza na Kisukuma kinapitana? Ile si ni lugha kama lugha yangu. Sasa mtu akisikia Kiingereza halafu kimetumwa kwenye simu yake, anaangalia anaona hapana, haya mimi siyawezi. Anajikata, ana maini kivyake, haulizi maswali. Hata ukimfuata anakwambia haya mambo mimi yamenishinda. Mimi nina wanafunzi 164 niliowaunganisha kwenye Pi yangu. Wanao maini ni hawa. Sasa hiyo ni elimu au kakaacha elimu? Tumejitahidi kuwa tunatupa matangazo kwenye magrupu, yani mzee Ruge ana mtoto wake ana studio Dar es Salaam. Alikuwa anatutengenezea matangazo, nadhani tulilitupa mpaka kwenye tangazo lenu. Nini maana ya Pi? Wanajifundisha kabisa, yani anazungumziwa, yani anasikiliza mziki unaimbwa, akimaliza anaelezwa maana ya Pi na Pi imekuja kwa sababu gani, kumuokoa nani.
Kwa majina naitwa Shabani Swalehe, ni mkazi wa kijiji cha Rugubu, wilaya ya Igunga. Leo tarehe 28 mwezi wa 9 tulikuwa na tukio muhimu sana kwa mapayonia wote wa wilaya ya Igunga pamoja na mkoani. Tumekutana wote hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo mawili matatu na kupeana elimu mbalimbali juu ya uendelevu wa mtandao wetu wa Pi. Kwa tumeweza kuelimishana mawili matatu na tumeweza kuzungumza, kupeana uwezo wa namna ya kufanya barter trade, kushughulikia mambo ya KYC na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo nawasihi wanapionia wengine ambao hamkuweza kupata fursa kwa siku ya leo, mjitahidi wakati mwingine mweze kufika na muweze, mtapata faida nyingi. Mimi binafsi nimepata elimu nyingi na nimejifunza mambo mengi. Asante sana.
Mimi ni ndugu Benjamin Maganga Bundala, ni mwanapai halisia. Ila tu cha muhimu nataka kuasa tu wanapai wenzangu kwa kwamba huu mradi ni wa kweli 100%.
Kwa jina naitwa Irene Nicolaus. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa siku ya leo, semina ilikuwa nzuri. Kwa kweli viongozi wetu wametuelimisha vizuri, tumeifurahia semina. Ninataka kuwahakikishia Watanzania kwamba semina hii tumeifanya hapa Igunga, ukumbi wa Siena, na wakati huo huo hii Pi ni ya ukweli. Kwa jinsi tulivyoelezwa na jinsi tunavyoona ni kwamba Pi itatusaidia sana na itatupa malengo mazuri, itatupa mambo mazuri na tutakuwa na maono tulionayo. Mungu atusaidie yakaendelee kuwa mazuri. Kwa hiyo mambo ni mazuri, tunahakikishia ambaye yuko Pi azingatie kuchimba, asikate tamaa. Hii ni hela halisi na hela ya uhalisia.
Mimi kwa majina naitwa Pendo James Nkuzi. Nimeipokea Pi kwa mikono miwili yote na akili yangu yote na ufahamu wangu wote, kwa sababu naamini kabisa itanitoa maishani siku zinazokuja za mbele, pamoja na familia yangu na ukoo wangu. Nilipokea na nilijua aliyenifundisha aliniambia kwamba hii hapa ni sarafu ambayo inakuja kuachiwa hapa na itasaidia watu wote walio maskini hata na wengine walio na shida mbalimbali. Kwa hiyo naishukuru Pi, hata yule alionifundisha namshukuru sana. Nilipokea na siku sita hata kuipokea. Baadaye nilianza kuwa napata ndoto kwamba nitaendesha gari ambayo gari hiyo ni ya hela nyingi, na mpaka hata sasa hivi huwa nina imani hiyo. Namshukuru Mungu kwa hilo, nimeishikilia Pi, inaendelea kumaini. Huwa napitisha siku moja moja ambazo sina hela kabisa, najua sina hela ndo simaini, lakini sijaacha hata siku moja. Namshukuru Mungu kunipigania mpaka leo hii, namshukuru sana na aliyenipatia hii habari, nashukuru sana. Viongozi, namalizia hapo.
Kwa majina naitwa Suzana Gambishi, ni mwanapai. Ingawa nimeanza leo, semina ya leo ilikuwa nzuri sana. Nashukuru viongozi, waseminishaji wote Na mwandishi wa habari kwa kutufikia katika semina hii. Semina ni nzuri, Pai ni nzuri, nimejifunza mengi. Nilikuwa sijui hata maana ya Pai ni nini. Na washauri wote mnaonisikiliza kwa muda huu, mjiunge kwenye Pai. Pai ni utajiri wa baadaye. Ingawa tunaupuzia sana, hatuelewi hata maana yake, ila ukiingia kwenye Pai utajua maana ya Pai ni nini na utakuja kufaidika na vitu vingi.
Kwa majina naitwa Ibrahim Masunsu, ni katibu wa Pai Igunga. Kwa kweli kwa wale ambao watu watakavyoiona hii video sehemu zote, wao kujua ni mazuri pia kupata faida nyingi. Tumejifunza vitu vingi na pia tumejifunza mambo mengi, kuagiza bidhaa na kujua thamani ya Pai na kukutana watu mbalimbali. Kwa hiyo nikuone wewe ambao uliyekoswa, umekoswa vitu vingi sana. Nikuombe basi siku nyingine tutakapokuja kualika au tutakapokuja kuandaa kikao kingine, basi usipaswe kukoswa. Maana hii Pai inaenda kuwapaisha watu na hii Pai inaenda kuwa mkombozi. Kwa wewe ambao unajifikiria fikiria una maini peke yako na uko peke yako, sasa hivi tunachukua jukumu kwa wale ambao tunaokusanyika katika mazingira haya, ndio hao hao watakaopata faida. Wewe utakosa faida kwa sababu haujui, na isije baadaye ikafunguliwa watu wakaja kukuibia, alafu ukasema ngoja nimfuate yule kijana atanisaidia. Kwa kweli mimi sitaweza kukusaidia. Na pia kuanzia sasa hivi kama unaweza kuagiza vitu 50 kwa 50 ambao una, kwa mfano sasa hivi kampuni ya Twiga Commerce yenyewe inaagiza moja kwa moja kutoka kiwandani. Kuna guruta zinauzwa milioni 10, unalipa kwa milioni 8 keshi, alafu unalipa milioni 2 kwa Pai. Kuna pikipiki za umeme, kuna ma TV, kuna t-shirt, kuna raba. Kwa hiyo ni sio tu hiyo Twiga Commerce, alafu pia kuna Amanda, kuna CB, hao wote wanaagiza hivyo vitu. Kwa hiyo niseme tu kwa wana Tabora, mkoa wa Tabora kwa ujumla na wilaya zake na vitongoji vyake, utakavyoiona hii video sehemu yoyote ama kwenye grupu au ama kwenye media yoyote, tukialika siku nyingine, basi wewe uwe wa kwanza. Mambo yamekuwa ni moto na mambo yameiva na muda ndio huu. Asante.
Naitwa Gesase Matinde, ni mwenyekiti wa Pi Network Igunga na Nzega. Hivyo basi kwa event iliyofanyika siku ya leo, kwanza nafurahia mwitikio wa watu, wameitikia vizuri sana na wamekuja tulivyokuwa tunategemea, na vile vitu tulivyowaalika kuja kuwasaidia kuwafanyia ikiwemo mainnet checklist na passkey na update Pi browser na Pi Network, ndio tunataka tuanze sasa hivi kuwafanyia na uchaguzi wa katibu wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa. Hivyo basi tuko tayari kuendelea na uchaguzi baada ya chakula cha mchana. Asante ndugu mwandishi.
Kwa majina naitwa Eugenius Emmanuel Mwamba. Mimi ni meneja wa Twiga Commercial Mall, lakini pia ni mwenyekiti wa wilaya ya Uyui katika Pi, lakini pia mimi ni mtaalamu mwezeshaji katika semina mbalimbali juu ya Pi Network. Leo ninapenda kuzungumzia maana ya Pi. Pi ni sarafu mtandaoni, ni fedha ambayo haishikiki, ni fedha ambayo imeanzishwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya kila siku, lakini pia kwa ajili ya mapinduzi ya kiuchumi.